Mamia ya maskwota huko Utange-Bamburi, kaunti ya Mombasa, kwa siku ya nne watalazimika kulala nje baada ya makazi yao kubomolewa na vijana waliokodiwa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi. Shamba hilo la ekari 20 linazozaniwa kati ya maskwota, serikali na mjenzi wa kibinafsi. Kwa sasa maskwota hao wanahofia maambukizi ya virusi vya Corona ambayo tayari yameathiri watu watatu katika kaunti ya Mombasa.
Tulipofika katika mtaa wa Seven Star Utange-Bamburi, kaunti ya Mombasa, ubomozi ulikuwa unaendelea kwa siku ya nne. Kulingana na maskwota, imekuwa hali ya mshike mshike usiku kucha, huku vijana hao waliokodiwa na mwekezaji mmoja wakibomoa makazi ya maskwota. Maafisa wa polisi waliokuwepo hawakufanya lolote ila kushika doria.
Demolition order bila eviction order, wakaanza kuvunja baadhi ya nyumba unavyoona. Alafu kutangia kipindi hicho wamekuwa wakija kila siku.
Mbali na kukaa kibaridi usiku kucha, wakazi hawa sasa wanahofia kusambaa kwa virusi vya Corona ambavyo tayari vimeathiri watu watatu kaunti ya Mombasa.
Kama jana usiku walikuja hapa na wale watu ambao walikuwa wamewavunjia wakaja wakachapa watu.
Hatuna makao, mapolisi wanakuja wananichapa mimi, nina ugonjwa wa kuanguka. Juzi walinitandika mpaka mifupa yangu ya ndani inaniuma, na mvua imetunyeshea. Wengine wanakuja kutuibia vyombo, wanasema tuondoke. Twende wapi?
Na kwa vile mahakama hazihudumu kwa sasa, maskwota hao wameshindwa njia ya kupata haki. Idara ya usalama nayo inasema kuwa haifahamu kuhusu kuwepo kwa ilani yoyote ya kuhamishwa kwa maskwota hao.
Mambo ya court order hiyo lazima tuichunguze. Kama iko, hatuwezi kimbilia hatukwenda kuevict mtu ama nini.
Wakati serikali ikiendelea kutekeleza marufuku ya kutotoka nje, mamia ya wakazi kutoka eneo hili la Bamburi Utange hawana pa kwenda, hususan baada ya makazi yao kuvunjwa. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Mombasa.